Saa 9 mpaka saa 10 ya jioni. Lakini ningependa kukukaribisha kushiriki nasi kwa kutumia mitandao yetu ya kijamii kama Midundo Online Media, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini usisahau kwenda kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Midundo Online Media uweze kupata pale exclusive na interviews za ndani na nje ya Afrika na Mashariki. Na nikukumbushe tu kwamba Eco Sanaa Hub inaweza kutuweka mjini. Eco Sanaa Hub anakukaribisha wewe ambaye unahitaji ofisi hot sitting, uweze kujipatia ofisi yako nzuri kabisa yenye mahitaji mazuri kama wifi ya bure kabisa pamoja na kofi ya kufanya wewe uweze kuendelea na maisha yako kwenye ofisi. Tutapatikana Mbezi Beach, Shamo Tower, Dar es Salaam, nyumba namba 5. Sanaa Hub, Sanaa Biz anakuambia wewe mbunifu wa sanaa za kibunifu, nikiwa namaanisha mchongaji, mchoraji na mtu yoyote ambaye unafanya sanaa za kibunifu, basi unakaribishwa kwenda kutangaza nao. Ehe, wewe unabidi unachotakiwa kukifanya kwenda kupitia mitandao yao ya kijamii kama Instagram kama Sanaa Biz. Yes. Leo siko peke yangu humu studio, niko na wageni kutoka TEDI. Yes, hii ni shirika lisilo la kiserikali linahusisha na mambo ya elimu. Elimu ambayo wanaotoa ni nadharia, nikiwa namaanisha ya vitendo. Karibuni, karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Yes. Nipo na meneja mahusiano. Ehe, nipo na meneja mahusiano Priscilla Minde. Okay, Daniel Haule, meneja mahusiano na program coordinator Priscilla Minde.
Yes, yes.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Yes. Ikiwa Jumapili tarehe 24 mwezi wa kwanza tunaenda kusherekea ama tunaenda kuadhimisha siku ya elimu duniani. Nyinyi kama TEDI mkiwa mnajihusisha na elimu nadharia na vitendo, mtuambie nyinyi akina TEDI ni akina nani?
Asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyokwisha kutambulishwa, naitwa Priscilla Minde, ni mratibu TEDI Tanzania. TEDI ni shirika lisilo la kiserikali. Kwa urefu wake, T inamaanisha Tanzania, E inamaanisha Enlightenment, D inamaanisha Development na I inamaanisha Innovation. Yaani Tanzania Enlightenment Development Innovation. Na moto yetu ya TEDI Tanzania tunasema learn today, lead tomorrow. Kiufupi TEDI ni shirika lisilo la serikali ambalo linahusu masuala ya maendeleo ya vijana kiujumla. TEDI inahusiana na masuala ya elimu, kwamba elimu, tunataka elimu wanaopewa wanafunzi isiwe ya nadharia, bali iwe ya vitendo, practical zaidi. Na TEDI pia inajihusisha na miradi mbalimbali. Tunatoa miradi ya masuala ya elimu ya kidigitali, pia tunatoa elimu ya masuala ya fedha, tunatoa elimu ya masuala ya ujasiriamali, pia tunatoa elimu ya masuala ya kujiajiri na kuajiriwa, yani employment skills.
Yeah.
Pia tunatoa elimu ya masuala ya uongozi.
Naam, basi kama TEDI umesema mnatoa elimu ya kujiajiri, ujasiriamali. Nimeona mmefanya ziara tofauti tofauti kwenye shule mpaka shule za msingi. Elimu hii ya kujiajiri ama ujasiriamali, mtoto wa shule ya msingi inamhusu vipi? Kwenye yes.
Asante. Shule za msingi tumefanya elimu ya kidigitali sana sana. Sana sana TEDI kwanza hatufanyi tu elimu, hatutoi tu elimu shule tu za msingi. Tunaenda shule za msingi, tunaenda shule za sekondari na hata vyuo vikuu. Na elimu ya kujiajiri sana sana inatumika katika kwa wanafunzi wa elimu za juu, yani vyuo vikuu. Ndio wanaopewa sana sana elimu ya kuweza kujiajiri. Yani tunatoa zile tunaita soft skills, kwamba elimu ambayo wataweza kuendana na jamii, kuendana na Tuendana na soko la jamii, soko la ajira kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na pia kwa wanafunzi wa shule ya msingi. Ndugu mtangazaji, kama ulivyouliza, kwa wanafunzi wa shule ya msingi tumetoa elimu ya kidigitali. Elimu, unaweza ukasema elimu ya kidigitali wanafunzi wa shule ya msingi ni wadogo kivipi? Lakini elimu ya kidigitali kama tunavyojua siku hizi teknolojia inakuwa, na hizi zote hizi tulizozisema, miradi yetu hii yote hii haifundishwi katika shule, haifundishwi katika mashule yetu. Ndio maana kauli mbiu moja kubwa sana ambayo TEDDY tunaifanya ni kuboresha mtaala wa elimu. Kwa hiyo tunavyoenda katika shule za msingi, turudi hapo sasa kwenye elimu ya kidijitali shule za msingi, huwa tunawafundisha wanafunzi jinsi gani ya vitu vya kufanya na vya kuto kufanya wakiwa kwenye mitandao. Sasa hivi tunaona wanafunzi wengi wadogo wanashika simu, wanaingia kwenye mitandao ya kijamii, wanaingia sijui Facebook, anajua mtoto, anajua Instagram, anajua WhatsApp. Je, akishika hiyo simu, akiingia kwenye mtandao wa kijamii wowote, vitu gani vya kufanya?
Inamsaidia vipi?
Kwao tunawaambia vitu gani vya kufanya. Tukawauliza kama mfano tulienda shule ya Kisemvule kutoa elimu ya masuala ya kijamii, ya masuala ya elimu ya kidijitali samahani. Tukauliza, je, mwanafunzi ukipata simu cha kwanza unafanyaje? Simu inakusaidia nini? Akasema tunatafuta, tuna search, tunaingia Google, tuna search Mkwawa alifariki vipi, vita ya kwanza vya Majimaji, tuone napo kwenye mtandao vimeandikwaje. Pia tunawafundisha jinsi gani ajira mbalimbali zinapatikana kupitia mitandao ya kijamii, nafasi za kazi, pia kuweza kujisomesha, kupata tunaita scholarships kwamba zinapatikana pia kwenye mitandao.
Mtandao.
Kwa tunawafundisha wanafunzi hivyo.
Naam, hapo umeongelea kuhusiana na watoto wa shule ya msingi kwa ngazi ya shule ya msingi wanaweza kutumia mtandao kwa njia ya kidijitali. Na ukiangalia sehemu za vijijini nyingi sana teknolojia hiyo ya kidijitali haijafika. Kwa mfano kama baba ni mkulima, mama ni mkulima, hana uwezo wa kupata labda smartphone na hana uwezo wa kupata vitu vya kiteknolojia. Hiyo nyie mnaliangaliaje?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa wale wanafunzi ambao wako vijijini na unakuta kule vijijini hakuna umeme, hakuna mtandao, hawana hizi simu za smartphone, hawana. Lakini nina uhakika kabisa watakuwa hata na source moja ya kutoa habari. Watakuwa na redio, ambapo redio hizo zitakuwa zinatangaza, zinaelimisha jamii, zinaelimisha. Kwa hiyo ninatoa rai hata kwa sisi wa Tanzania tujikite zaidi kwenye kusikiliza redio, hivi vyombo vya habari.
Ndio. Naam, asante sana.
Cha kuongezea labda kidogo hapo.
Aha.
Tunafahamu kwamba hiyo kweli ni changamoto na ni changamoto kubwa sana kwa taifa letu kwamba sio kila sehemu ambapo teknolojia imefika, lakini hatuwezi kukataa kwamba teknolojia inakuwa, na pia kama teknolojia inakuwa inabidi pia sisi tukue. Kwa hiyo as long as teknolojia inakuwa, tunaamini siku moja inaweza ikafika. Tunafahamu kwamba hapo katikati tulikuwa na janga la corona na serikali tunaishukuru sana kwamba iliweza pia kufanya mpango masomo yawe yanapatikana kwenye radio na television. Kwa hiyo hiyo pia ni teknolojia. Kwa hiyo inaweza isiwe kwa kutumia simu, lakini hata radio na television.
Radio na television.
Yep.
Asante sana. Nikielekea moja kwa moja malengo sasa, malengo ya taasisi yenu kama shirika lenu la linalojihusisha na mambo ya elimu. Lengo lenu kuu ni nini mpaka mkaamua kuanzisha kitu kama hiki?
Sisi kama shirika lengo kubwa hasa ni tunasema ku bridge the gap, yani kupunguza ule upana baina ya elimu inayotolewa darasani na vitendo, kwamba unakuja kuona tuchukue tu mfano mmoja wa wahitimu, unaweza kukuta kuna wahitimu wengi sana ambao wanahitimu kila mwaka, lakini wanakuwa tu na nadharia, ila kwenye vitendo kunakuwa na tatizo. Ndio maana tuna programs mbalimbali ambazo sasa zinakuja ili sasa kuweza kupunguza hili gap ambalo lililopo baina ya nadharia Na vitendo. Na ndio maana tuna program za kama alivyosema dada yangu Priscilla, employability skills, elimu ya kuajiriwa, tuna elimu ya ujasiriamali, tuna elimu ya kimtandao pamoja na elimu ya fedha.
Kwa hiyo namna yenu ya kutoa elimu ni mnafika sehemu ama inakuwaje namna ya kutoa elimu?
Ya, tunafika shule za msingi, shule za sekondari na hata vyuoni pia. Ya, kwa mfano nikitoa mfano mmoja ambao ni kuna program moja tulifanya mwaka 2019 ambayo tuliita ya Graduate Sales Bootcamp ambayo ilifanyika pale Mzumbe na wanafunzi wengi walihudhuria na walifaidika sana.
Naam, asante. Na vipi ushiriki wa watoto wa kike katika kwenye masuala kama hayo, ushiriki wa watoto wa kike upoje?
Na sasa hivi kweli ushiriki wa watoto wa kike ni mkubwa, ingawa hatuwezi kukataa kwamba watoto wa kiume ni wengi zaidi, lakini ushiriki wa watoto wa kike ni mkubwa.
Naam, tukirudi kwenu kauli mbiu ya COVID-19, kauli mbiu ya elimu ni rejesha na kufufua elimu kwa kizazi cha COVID-19. Ndio kauli mbiu ya siku ya elimu duniani. Ehe, kwa upande wenu sasa nikikukaribisha Priscilla, unaiongeleaje kauli mbiu hii?
Asante. Katika kauli mbiu ya siku ya elimu duniani ambayo itafanyika siku ya elimu ni tarehe 24, lakini imewekwa tarehe 25. Tunasema kwamba teknolojia iwe kwa kiwango kikubwa. Wanafunzi wanatakiwa wajue namna ya kutumia simu au yani hivi vifaa vya kujisomea, mfano simu, kompyuta, kwamba watakapo wafundishwe, watakapoingia kwa kuclick tu pale kitu fulani waweze kuwa wanajisomea mitandaoni, waweze kuwa wanajisomea. Pia zianzishwe hata hizi programs ambazo unaweza ukapata notes huko ndani au module fulani ya somo fulani waweze kujisomea. Pia naona ufundishwaji wa ujuzi ambao utamsaidia mwanafunzi aweze kupita katika ile soko la ajira ambao tunaita soft skills, kwamba mwanafunzi aweze kujua kuwa na huo ujuzi. Mfano huo ujuzi ni nini? Mfano ubunifu au communication skills, flexibility, kuwa flexible. Mwanafunzi inabidi awe anajua huo ujuzi, hizo skills, ili aweze kukidhi kuendana na soko la ajira. Sio tu vile vya darasani ambavyo akitoka nje kwenye soko la ajira anakuwa bado ameachwa nyuma. Anatakiwa ajue hizo soft skills ili akienda nje kwenye soko la ajira awe anaendana na soko la ajira.
Naam, nikirudi kwako Daniel, utekelezaji wa kauli mbiu hii sasa, kama shirika la elimu TEDI, nyie utekelezaji wenu wa 2021 na 2022 ukoje?
Kwanza kabisa mpaka sasa hivi tayari tumeandaa mpango kazi wa miezi 6 kuanzia Januari hii mpaka mwezi wa 6 ambapo kutakuwa na programs mbalimbali hasa ambazo zina target wanafunzi wa shule za msingi, shule za sekondari na hata vyuoni pia. Kwa hiyo kila mwezi kutakuwa na program moja moja ambayo itakuwa inafanyika, na hii yote tunarudi pale pale kwenye lengo letu la kwanza kwamba tunataka kufuta hii gap baina ya nadharia na vitendo.
Naam, basi msikilizaji, umeweza kuwasikiliza TEDI, nikiwa namaanisha Tanzania Enlightenment Development Innovation, ambao makao makuu yenu yapo Dar es Salaam, Tanzania.
Ndio.
Ehe. Basi msikilizaji, ni kuvusha kidogo kwenye kiburudani tuweze kuvuta koo kidogo, alafu kisha tukirudi tutazidi kuongea zaidi. Ehe. Basi nikiwa bado naendelea na TEDI, shirika lisilo la kiserikali linashughulika na masuala ya elimu. Ameweza kutuambia mengi kuhusiana na malengo yenu kuhusiana na COVID-19 na kauli mbiu ya kidunia ya kuhusu siku ya elimu duniani.
Elimu duniani, yes.
Basi ni nini, amini kwamba ni vitu vyote ambavyo mmeweza kuvifanya. Matokeo yake yalikuwaje?
Asante ndugu mtangazaji.
Matokeo sana sana mpaka hapa tulipofikia ni matokeo chanya ambayo yameletwa kwa asilimia takriban 100. Kwa mfano zaidi tukizungumzia shule ya Kisemvule, tulitoa elimu ya masuala ya fedha, Financial Literacy Program. Tulivyotoa hiyo elimu, ilitokea wanafunzi walikuja, waliweza kudunduliza hela zao. Yaani tulivyotoa ile elimu kuwaambia masuala ya fedha, masuala ya budgeting, kilichotokea ni nini? Wanafunzi wale walianza kudunduliza hela zao kwenye vibobo. Hebu imagine mwanafunzi anajinyima, anapewa 500 ya kula au 100, anajinyima, anaweka mia mia kwenye kibobo, anajinyima kutunza mpaka kununua kitabu cha kusoma.
Lakini ana Yes.
Wakanunua vitabu vya kujisomea, hizi textbooks za darasani. Ni jinsi gani hiyo imeonyesha wanafunzi wetu elimu tuliotoa ilikuwa imewafikia na ikawagusa. Pia vile vile walikuwa wanatoka hapo ile elimu tuliyowapa wakaenda kuwafundisha nyumbani kwao, kuwafundisha wazazi wao. Umeona ni jinsi gani hii elimu imeleta impact positive kabisa. Ndiyo.
Hii elimu ya financial literacy ni elimu ambayo kwa kawaida kama wanafunzi kuanzia, nikichukulia mfano labda mimi safari yangu ya elimu kuanzia niko primary, sekondari hata chuoni, unakuta ni kama sio mara chache basi hakuna mwalimu ambaye anakuja anakufundisha. Kwa mfano nikichukulia tu mfano sasa hivi wanavyuo wanapokea, tuseme wanapokea boom, lakini wengi wao unakuta wanapokea 520,000 kwa miezi miwili,
Boom. Yeah.
Ndio.
510,000.
510,000
Yeah.
Ndio.
kwa miezi miwili, lakini wengi wao unakuta mpaka miezi miwili inaisha ile hela, yani haijafika kikomo, labda inaisha aidha mwezi wa kwanza au hata wiki 6.
Yes.
Lakini wanafunzi wakipewa hii financial literacy, hii elimu ya fedha, wanaweza ile hela hata
Ya fedha. Budget
wakaibudget vizuri na ikawafikisha mbali.
Ikapita hapo.
wanaweza hata wakajenga nyumba.
Ni kweli.
Yes.
Kweli.
Basi nafikiri mmefanya vitu ambavyo ni vizuri na jamii inabidi iige mfano mzuri kutoka kwenu na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali pia yanayofanya harakati za kuinua namna moja ama nyingine vijana pamoja na watoto wa kike. Nafikiri ndio wakati mzuri wa kufuata yale ambayo wameweza kuyafanya. Nikielekea moja kwa moja, tumeongelea zaidi hapo kuhusiana na swala la elimu na pia vile vile mtoto wa kike mara nyingi sana anawekwa nyuma. Kuna wakati mwingine mtoto wa kike anashindwa kupewa kipaumbele na jamii yake labda tu kwa alivyo, maumbile yake alivyo, na pengine yeye mwenyewe jinsi alivyo. Ehe. Unafikiri ni kwa nini mtoto wa kike anakuwa apewi kipaumbele zaidi kwenye masuala ya jamii kiujumla?
Asante ndugu mtangazaji. Nafikiri mtoto wa kike hapewi kipaumbele cha kwanza katika masuala ya kijamii kwenye jamii yetu, hasa hasa sisi au jamii inakuwa na imejiwekea mindset fulani hivi, imejiwekea fikra fulani kwamba tukimpandisha mtoto wa kike kwenye jamii, huyu atatuangusha.
Mhm.
Yaani tukimpandisha mtoto wa kike atuwakilishe sehemu fulani, huyu atatufelisha. Au mtoto wa kike akiwa kiongozi katika familia, huyu hamna mambo yatakayoenda. Mtoto wa kike akiongoza kampuni fulani, hii kampuni lazima itakuja siku kufa, itakufa.
Itaanguka.
Mtoto wa kike akiwa kiongozi, basi hata wa nchi, nchi haitaongo. Yaani kuna ile
Imani.
mindset fulani tumejiwekea kwamba mtoto wa kike akipewa uongozi fulani, huyu achukui raundi. Yaani wanaona kwamba huyu mtoto lazima
Eh, lazima ataanguka.
vitu vitafeli, nchi itaanguka, kampuni itafeli, familia itatetereka, au hataweza kuongoza ndugu zake au familia, ukoo, akipewa mtoto wa kike. Mimi ndo naona tujaribu kubadilisha fikra zetu. Jamii kama jamii ijaribu kubadilisha, kuchange mindset za kwetu. Tuweke sasa zile positivity, tutoe mawazo hasi Kwamba mtoto wa kike hawezi. Tuweke mawazo chanya kwamba mtoto wa kike anaweza kuongoza, mtoto wa kike anaweza kuwa rais, mtoto wa kike. Tunaona sasa hivi kama darasani kwenye swala la elimu, tunaona sasa hivi jamii angalau kidogo imeweza kutoa hizo fikra hasi. Tunaona sasa hivi watoto wa kike wanaongoza, tunaona watoto wa kike kwenye masomo ya sayansi wanaongoza, tunaona madarasani wanaongoza, na wakipewa kitengo wa kiongozi wanaongoza vizuri, wanakuwa viongozi bora, wanakuwa marais wa nchi. Kwa unaona jamii yetu itoe zile fikra hasi, ibebe fikra chanya, positivity. Wanawake tunaweza.
Na sio rahisi sana mwanamke kumkatisha tamaa mwanamke mwenzie kwenye masuala ya kimaendeleo. Turudi kwenu, wewe kama mwanaume, kwa upande wenu ni kwa nini mnamchukulia sasa, kwa baadhi ya wanaume mara nyingi sana ndio wanatoaga hizo kauli kwamba huyu hawezi kufanya hivi kabisa. Ah, mimi baba nimsomeshe huyu mtoto aisee, afu mwisho siku aenda kuolewa, inakuwa haifai. Kwa mtazamo wako wewe kama mwanaume, na kwa nini hii dhana imekuwa mnaijenga sana wanaume kwa upande wenu?
Kwanza naomba nizungumzie hili swala kwa kuweka pia changamoto. Aliyosema Priscilla yote ni ya kweli, lakini kwa takriban miaka 5 nyuma au labda na nyuma kidogo, tunaona kwamba kuna mashirika mengi, kuna asasi nyingi na hata serikali, kuna programs tofauti tofauti za kumuinua mtoto wa kike.
Ndio.
Hilo nadhani wote tunakubaliana, si ndio? Na mtoto wa kike anainuliwa kwa njia tofauti sasa hivi.
Hata haya mashirika yasiyo ya serikali yapo mengi sana.
Ndio. Lakini sasa ni kweli tunamuinua mtoto wa kike, si ndio?
Mm.
Na ni kweli tunaona kwamba mtoto wa kike anainuka. Sasa je, miaka 10 ama 20 ijayo tuna concentrate tu kumuinua mtoto wa kike, mtoto wa kiume tunamwacha wapi? Tunajaribu kufikiria baada ya miaka 10 huyo mtoto wa kiume ambaye muda wote tunamwacha, tunamuinua tu wa kike, yeye ana nafasi gani miaka 10 ama 20 ijayo? Sikatai kwamba ndio mtoto wa kike anaweza, lakini tukiconcentrate kwenye jinsia moja tu tunaweza pia baadaye sasa zikaja tena program za kuanza kuwainua watoto wa kiume. Yeah, ni kweli. Lakini tukichukulia mfano wa nchi ya ni Belgium kama sio Sweden kwamba takriban nusu ya mawaziri wao ni wa kike.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sio jambo baya, ni jambo zuri, na hata kwenye kwa nchi yetu hii tunasema kwenye uchumi wanaochangia uchumi wa taifa kwenye sekta rasmi ni wanaume, kwa sababu wao kidogo ndio wana hizi elimu za kibenki na kusave hela kwamba inapita kwenye njia sahihi, lakini wachangiaji wakubwa sana ni wanawake, ingawa wao kipato chao unakuta aidha kinatumika nyumbani na hakipiti kwenye sekta rasmi, lakini kama kila senti yao ingekuwa inapita kwenye sekta rasmi, basi kwa tunaona kwamba wanawake wanafanya kazi kwa bidii sana.
Mm. Mm.
Ndio.
Naam, msikilizaji wa www.midundoradio.co.tz, na kama sasa hivi umeweza kujiunga na sisi, kipindi hewani ni Binti Longa, ambapo unaweza kuchangia nasi sasa kwa kusikiliza.